Sasa hiyo namba utaipata vipi wakati simu huna?
Tulia mdogo wangu, sisi namba za watu muhimu huwa tuna save wapi?
Una kitu bro, utafika mbali.
Huyu jamaa hii namba amepata wapi? Alafu ameisave Sugar. Hapa lazima kutakuwa
Kwenye Last Chance mauzauza bado yanazidi kuendelea kwa upande wa mzee. Kuna mazingira mpaka anadiriki bana kumuona mwanaye Chike, na kama unavyokumbuka Chike ndo mshikaji ambaye walikuwa anagombea naye binti moja, yani dem moja ni alikuwa na share dem pamoja na babake. So mauzauza amezidi kuwa mengi pale ndani kwake hadi amejikuta akimuona kijana wake ambao kijana wake anaishi na washikaji zake akina Benly, na leo bana wamepigwa bonge la tukio baada ya Benly kama kawaida yake mzee wa kuchapa kupita na bimdada mmoja hivi ambao alikutana naye tu huko kitaa, na amefika mle ndani bana akawaacha washikaji kama walivyo, kwani kafanikisha kupita na simu zote za washikaji isipokuwa tu za mwamba mmoja ambao yeye aliona mfana chake bana au wanacho karibu, akalala na simu yake chini ya kile kitu cha kusegemea wao Waswahili ukiita mto. Bana Benly pamoja na washikaji zake wanajikuta kwenye changamoto kubwa hasa baada ya kupoteza kila kitu, huku washikaji wakimtupia lawama sana mshikaji Benly kwa kutokana na tabia zake za kuwa anachukua tu wanawake Waswahili waita mademu hata ambao hawafahamiki. Leo wamekutwa na tukio kubwa sana. Ni pigo lingine kwa Chike, kwani alikuwa na kipesa kidogo sana ambayo ametoka nacho nyumbani, na inavyokumbukwa ni kwamba bwana Chike hana mahusiano mazuri sana na baba yake ambaye ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana, na mahusiano yao yameharibika kutokana na mshikaji kuondoka nyumbani kutokana na kile tu ambacho baba yake anaishi na mwanamke ambaye mshikaji amekuwa akimpenda sana kwa wakati wote, na paka jamaa amekutwa na majanga au maswaibu kibao sana kutokana na bimdada huyo hapa. Bwana amejikuta akipoteza kila kitu baada ya kuibiwa mle ndani na demu wa mshikaji wake. Tukija kwa upande wa mzee, mauzauza yamekuwa ni mengi sana kwa upande wake, mpaka binti amekuwa akimwambia mzee, au kuna vitu ambavyo unavitumia, umekuwa unaona vitu vya ajabu ajabu, lakini mzee amekuwa akimkata na kumuonyesha kabisa kwamba hapana, hamna chochote kinachoendelea, bali tu kuna muda tu mambo yanakuwa hayapo sawa. Yaani mzee anajaribu kumzuga kwa hapa na pale, ili hali mzee pale ndani amekuwa akiona mauzauza mengi, lakini kijana wake ambaye anaishi naye pale ndani pamoja na yule binti wamekuwa wao hawaoni chochote, yaani ni mzee tu ambaye amekuwa akiona vitu hivyo au vimbwanga hivyo vikimtokea bana. Series ya Last Chance, kadi muda unavyozidi kwenda, kuna mambo mapya ambayo yamekuwa yakizidi kujisihirisha na ambavyo wengi mmekuwa mkitamani kuona ni nini chanzo cha haya yote. Usikose sehemu inayofuata na endelea kuselelea nasi ili kuzidi kujifahamu zaidi nini ambacho kinachokuja zaidi na zaidi.